Sasa wanasema ipo haja kwa kila mmoja kuhusika kikamilifu katika juhudi za serikali za kupiga vita ufisadi. Akizungumza mjini Machakos, askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi amesema kuwa vita hivyo kwa sasa vinaonekana kulegea kwa kuwa wengi wametengwa. Mwanahabari wetu Onesmus Musonye na taarifa hii na nyingine kwenye mseto wa taarifa.
Askofu wa kanisa la Kianglikana Dayosisi ya Machakos Joseph Mutungi anazitaka taasisi za kukabiliana na ufisadi kuwajibika, akiibua hofu kuwa huenda mipango mbalimbali ya serikali ikakosa kufaulu endapo ufisadi utafeli kukomeshwa.
These bribery issues is corruption, and I want to say that whoever is involved in that kind of life should face the law. It doesn't matter whether he's an administrator in the ward, doesn't matter whether he's a chief, doesn't matter whether he's a professional. Why should you ask for bribe? Even for the professors, students to pass exam, when you know you have not even taken them through the program, and you want a bribe just to make them pass. Others who are corrupt, let them face the law. Doesn't matter which position, according to me.
Kwingineko, kufuatia kilio cha muda mrefu cha hali mbaya ya barabara ya Kitengela ya Old Namanga, mamlaka ya barabara za mjini nchini Kenya KURA imeanza ukarabati wa barabara hiyo. Barabara hiyo inayounganisha shule kadhaa na maeneo yenye wakazi wengi eneo hilo imekuwa ikiwatatiza madereva na watumiaji wengine wa barabarani. Aidha, KURA sasa inasema imetenga milioni 64 kwa ajili ya kuboresha barabara hiyo. Kilomita 1 ya barabara hiyo itawekwa lami.
The construction or building of the old Namanga Road. And we're extremely excited because this is a step for a long journey in the first 1 kilometer, and of course, and finish it in the next few months.
Hatimaye gavana wa Siaya James Orengo aidhinisha utoaji wa mbegu na mbolea yenye thamani ya shilingi milioni 54 kwa wakulima wa kaunti ya Siaya. Orengo alisema kuwa kando na mchango wa serikali ya kitaifa, serikali yake imenunua tani 28 za mbegu ya mahindi na tani 55.56 za mbolea kwa gharama ya milioni 54 kwa ajili ya kuwapa wakulima wa kaunti hiyo.
Subsidies being flagged off today is 28 metric tons of maize seed and 35 and 55.56 metric tons of fertilizers, estimated at a cost of Kenya shillings 54 million. This brings our direct support to farmers to Kenya shillings 69 million, consisting of tractor hire services, which is 15 million, fertilizers at 19 million, and 35 million to certify seed.
Onesmus Musonye, Look Up TV.